Unajua siku zote mimi najaribugi napopata nafasi kusapotiana na watu ambao pia wana akili ya kibiashara na wanajituma. Unajua wote Huddah ni msichana ambaye kila siku anajaribu kupush, ni owner wewe mwenyewe wa product zake, anafanya vitu vingi sana. Kama sasa hivi tumeamua hivi kuja kwenye African Boy. Hii inaonyesha ni jinsi gani mkiwa na mahusiano yoyote, if your friends, if you are lovers, if you are nini, yani kitu kikubwa sana ni kunyanyuana kwenye kila sekta ambayo mtu upo. Yani hiyo ndo issue. If you are in relationship ya urafiki au wapenzi, if you're not making anything, you don't make money, you don't support each other, ni nothing. Unaona kama hamna chochote kinaweza kufanyika. So nadhani Huddah kaleta product zake, maelezo zaidi mnaweza mkapata. Rich Beauty kuna vitu vingi sana vizuri, hadi bidhaa zingine za kiume. In the future tukifuatilia tutaona vitu vingine vingi zaidi. So viko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo, you can come closer my brother. Huyu ni mmoja ya mtu, ni mmoja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda hiyo.
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kama uko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers.
Yeah.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atanisupport pia.
Of course I'm support because I want all these guys soon, yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon mtakuwa yani itakuwa makaratasi, itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere, you understand? So you guys keep promoting us because without together we win together. Yes.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
Thank you so much. We appreciate it.
Okay, brand yako wewe
Friend zone.
Yeah.
ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Huda.
Yani itoki unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi.
Haitoki.
Eh.
It's very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hivi ili na rangi.
Okay.
Lipstick yake yeye huyu mshikaji unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test product.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafika kuzitest, lakini napambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, naambiwa lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapo, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Oh yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Jaribu tena Jux tuone mara pili, maana
Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu. Yeah, kwa hiyo haitoki. Ana bidhaa zake nyingine kama kazisema, ameziongelea pale. Sijajaribu zote jamani, lakini hii ni moja wapo ambao nimenini. Kwa hiyo nadhani majibu yako nimekujibu.
Huyu hapa nayo. Yeah, nimepata.
Au there is another question?
Yeah, very nice, very nice.
Sema issue ya kiss imeenda viral sana.
Yeah, that's eh?
Imeenda viral tangu kwenye ngoma kiss kiss kiss. Amna plan labda ya kuandika ngoma ambayo
Yeah.
No, kiss ni sign moja ya kuonesha upendo kwa mtu kwa njia yoyote.
inaitwa
Hata wazazi wanakisiga watoto wao, watu, yani ni sign moja ya kumuonesha mtu kwamba una upendo naye na nini. So
Ulishajaribu kutumia hii?
Hii.
bwana disahau ni nini?
Hebu Hebu muelezee faida zake.
Hebu muelezee.
Oh, faida zake.
Mwelezee.
Eh.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm going to open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English, don't not
yeah, kuna it's some men they don't get hard, Like very hard, and all that. And then some, yani wana nguvu ya kiume kabisa, and then some men pia wana nguvu ya kiume lakini they come very fast.
Yaani nguvu za kiume, si ndio?
Alafu us as women, yani ukimuuliza mwanamke yote, yani it's very disgusting unalala na mtu, because for a woman, kwa mwanamke, yani kusema yani nitalala na Juma leo, yani tushaeka kwa akili, yani it's gonna be so good, it's gonna be so enjoyable and everything. So unapata yani unafika pale alafu mtu anakaa tu 2 minutes ama no, 2 minutes no, 2 seconds, yani mtu ameshaingia tu hivyo ashamwaga. So this is herbal, this is not Viagra, this is herbal. So inasaidia mwanaume, yani anakuwa na stamina, anakaa longer and anakusatisfy na anakuwa yeye pia mwenyewe anafurahia. Because wanawake, trust me, yani wanaume maybe hatuwaambiagi, lakini we hate it. We hate yani tunakufungulia kila kitu alafu dakika moja usha.
Ndio tofauti gani na mkongo hiyo?
Kwa hiyo hii umefungua kumzawadia Juma, sio?
Hiyo ungemzawadia video.
Yeah, hii ndio mzawadia Juma, yani leo tunatiwa.
Yani ulivyonizawadia unamaanisha lakini siwezi.
Lakini unajua Juma yani game yake already, but I was in hii
Bwana.
as in sijui, lakini no, we are friends.
Friend zone.
Friend zone. Friend zone.
Ila tuna mashaka kwenye friends kidogo.
Ya kuna bwana, naona mmesikia kweli anachosema.
Hiyo angepewa video kwa sababu video ameipendelea hiyo.
Yeah, alafu pia inafanya wanaume wanakuwa yani wana inaitwa nini? Because wanaume wanafikiria yani mwanamke, mbona mwanamke wangu apate mimba or something.
Unampigia sana Vido. Vido. Vido.
Alafu unapata kumbe shida ni mwanaume. So this is helping a lot of people. Watu wengi wanasema yani imesaidia wanaume wanakuwa na vitality, yani ile muongezeko, sperms zinakuwa na nguvu and everything, and they make their women pregnant after 2 months, 1 month and all that. So alafu ni 10 only. This such is only 10 of them. So alafu hizi ni miti shamba.
Sorry.
This is not a chemical. Yeah.
Sorry, ulifikiria nini kuja na hii product? Labda ulifanya
Kuna experience ulipitia?
Because yani nilipitia experience, no, nilikuwa nampenda mtu before Juma. I was liking somebody, alafu unajua yani alikuwa yani I'm excited, namuona yani he's a good guy, very intelligent and everything, lakini yani he wasn't satisfying me. So I was like, let me try this because rafiki yangu mmoja ameniambia about this thing. So nikampatia and trust me, yani I was so surprised. This is the best thing.
Kwa hiyo before Juma.
Yeah.
Nimeipenda hiyo.
Huda. Huda na kusuggestia tumpe video hiyo ulioifungua.
Jamani, unajua Kiswahili chake pia jamani, mnakuwa kama
Tum tumpe video hiyo
Tunamuelewa, tunamuelewa.
mnamuelewa eh?
ili atupe matokeo video.
Oh, video mgani?
Video unaitwa huku.
Ah, okay, video kama ameitwa bwana. Huyu anaweza kuwa ni mmoja wa
Huyu naye ana sifa huyu.
Yeah.
Pesa.
So video is gonna be our tester, alafu video pia nitapata hapa.
Vido
Unajua, nitakuwa nawasaidia watu sana.
umepewa.
Utawapa moja moja wenzio pia watupe matokeo.
Kaka, utaenda kujaribu utoe.
Alafu, oh, sorry, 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 sorry. Yeah, by the way, before I forget, this is not about yani, it's not about yani kama mwanaume hawezi kusimama vizuri ama anamwaga haraka or something. This is also good for kama wanaume wa Afrika. Unajua kitambo ukiuliza babu yako, ukiuliza babako, we don't talk about sex or all those things as African people, but hii inasaidia sana kama wanaume yani ya kawaida, yani vijana wadogo, because mimi nimedate kijana, mimi ako 20 years old na hawezi kunisatisfy because unashangaa what is happening, because yani tunakula chakula mbaya, our food is not good and everything. So this is also good for yani unajidetox na kusaidia wewe kwenye damu na kila kitu.
Yeah.
Video itakusaidia sana.
So it's good for everybody. Yeah.
Sawa.
Bwana.
Thank you so much for the gift.
Madogo tu swali moja tu. Uliposti ukasema unajiuliza kama wale mastaa walioshiriki kwenye series iliyofanyika South Africa, if they got paid right the way they're supposed to be getting paid.
Yeah.
Ulipata vipi research yake ilikuwaje? Ulipata kama walilipwa vizuri or something?
I don't know. Nadhani wakulipwa vizuri. I don't know because at the end of the day, I feel like, come on, that's what I mean. Nataka sana. I'm very happy that me and Juma, we came together and showing Africans we can always come together and make money together. We tunasupportiana because Juma can support me and support and I employ watu wengi. We create employment for our people. Unajua. So I feel like wengi wao, people take advantage. Wanaona kama Waafrika hatuna akili sana. Wanaona yani tuchukua advantage. They feel like we are desperate for social media or for public publicity. So they take advantage. So sijui kama walilipwa or something, but I feel like they didn't. So kama mtu yani, kama sijui, maybe watakuja to correct, but yeah.
Hiyo series walikuwa approach pengine was part of it kwa sababu pia wewe ni kati ya watu maarufu Afrika.
Hawezi kuni approach because wanajua me, I know my rights. I'm very straightforward. I have a lot of lawyers. I have a lot of influence in the media and everything. So hawakuni approach because wanajua mimi I will argue. So no.
Lingine hili Huddah, tumeona jana Kidogo uliweza kumcrush Tiwa Savage ambaye alisema kwamba alikuwa na perform kwenye moja ya show zake, akasema kwamba mimi sina haja kutoka na mwanaume mwenye pesa kwa sababu tayari yuko vizuri, na wewe ukatumia ule ujumbe wake ukasema kama vile anapotosha watu.
Yeah.
Sometimes ikiwa kama mwanamke lazima upate pesa kutoka kwa mwanaume, watu pia wakuchukulia wewe kama gold digger fulani hivi. Sijui una comment gani juu ya hilo?
Unajua tu ukinichukulia kama gold digger is not a bad problem because at the end of the day, unajua kama Waafrika, especially wanawake, tunataka sana ku portray image ya independent woman. Lakini people forget that it's a man's world, whether you like it or not. Wanaume yani watakuwa na lead. Kwa company wanaume watalipwa more. Kwa mwanaume ni Indian, Chinese, white, black, men will always lead. So the image of wanawake yani, oh, we want to be independent, we want to be this, we want to be that, yani ati, oh, I'm not looking for a man who's successful, is very stupid because at the end of the day, yani men will always be number one. That's how the world is created. Men came first before the woman. So at the end of the day, mwanamke kama ule, alafu unajua yani ana bado wako kwenye streets anafanya mambo yake, alafu unaambia wanawake, oh, I'm not looking, because hao watu wenye matajiri wenyewe they're not looking for her, but wanaangalia wasichana wengine wadogo, yani unajua, because at the end of the day in this life hatujakuja hapa kusuffer. Kama wewe una hela unataka kunioa, sasa nitasema ati I'm not looking for you because but you want to keep me, you understand? So I feel like it's not a good advice for young people because struggle is not an achievement. Yani kusumbuka, yani kuhangaika, unaokota takataka so that you can feed, it's not an achievement. So if you can get somebody who can help you, why not? You know?